Huko mkoani Manyara, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo ameagiza Wakala wa Maji Mijini na Vijijini RUWASA kwa mkoa wa Manyara kuendelea kusogeza zaidi huduma za maji karibu na wananchi, pamoja pia na kutenga maeneo ya kuwanyweshea mifugo ili kupunguza na kuondokana na changamoto ya ukosefu wa maji kwa wananchi, lakini pia mifugo. Zaidi kuhusiana na taarifa hii, huyu hapa Helen Kawiche kutokea Manyara.
Katibu Mkuu Daniel Chongolo anatoa maagizo hayo hapa katika kijiji cha Simha, kata ya Haiderere, wilayani Mbulu, wakati akizungumza na wananchi katika eneo hili.
Sekondari kwenye kata zikaanza kujengwa mwaka 2005, shule za sekondari kwenye kata. Kata nyingi nchini ndani ya miaka 2 zikamaliza shule za sekondari, lakini zikakosa.
Wakala wa Maji Mijini na Vijijini waendelee kusogeza huduma ya maji karibu na wananchi, na wanapojenga miradi ya maji, kwa sababu nyinyi wengi ni wafugaji, pia wahakikishe wanaweka maeneo ya kunyweshea mifugo maji, kwa sababu wote tunajua yasipotengwa na kuwekwa au kujengewa maeneo ya kunyweshea mifugo, nyinyi jamaa huwa mnatembea na mikuki, mnatoboa miundombinu ili ng'ombe waje wanywe maji. Kweli si kweli? Sasa ili kuzuia uharibifu ni lazima kutenga maeneo ya kunyweshea mifugo ili maji mifugo wanywe na binadamu wanywe. CCM oye! Hiyo ndivyo ilani inavyoelekeza, na mimi kama mtendaji mkuu mwenye dhamana ya kusimamia utekelezaji wa ilani ni lazima niseme na nitoe maelekezo hayo ili yote yatekelezwe kwa pamoja.
Hii ni siku ya pili ya ziara ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM hapa mkoani Manyara.
Mmeshasikia tena Vodafasta, mmeshasikia sijui yeboyebo, si zimekuwa bora kama zilivyo nyingine zozote.
Helen Kawiche, Azam News, Manyara.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.